Leo Mheshimiwa Rais, tuko hapa Kizimkazi kupitia Kizimkazi Festival 2024 unatuleta Watanzania kutupa somo la kuanzisha academy maeneo yote, na wewe umekuwa mstari wa mbele, unaanzisha Suluhu Academy itakayokusanya vijana, na mtendaji wetu ametupa idadi ya vijana wa umri mbalimbali, hata wale waliokupokea pale wanashiriki hapa, na ametoa matokeo ya uwezo wao. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mawaziri wa michezo wote mko hapa, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ni ujumbe kwenu, nenda mkautekeleze na musimamie. Jitihada za Mheshimiwa Rais haziwezi kuachwa zikaendelea alafu zikaisha, lazima zipate mwendelezo kwa kuweka kwenye mitaala yetu. Mheshimiwa Rais, sisi wasaidizi wako tutalisimamia hili kwa nguvu zote, tuhakikishe kuwa mkakati ambao umeanza nao unakuwa endelevu, na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vizazi vijavyo vitakuja kukumbuka kwa manufaa atakayopata kwenye nchi hii. Na ndugu zangu wa Kizimkazi, Mheshimiwa Ayubu amesema, na nataka niwaambie, Zanzibar ina vipaji vya hali ya juu kwenye michezo. Wale wachache ambao wenyewe walijitahidi kushiriki katika michezo wamefika mbali sana. Ametaja baadhi ya wachezaji wakina Feisal na wachezaji wanaocheza vilabu vikubwa. Mheshimiwa Rais, na mimi na timu yangu ndogo ndogo kule inaitwa Namungo ina wachezaji wawili kutoka Zanzibar. Kijana anaitwa Ibra, anatoka Makunduchi, anafanya vizuri sana.